الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Leo tuko kauli ya nne, alqaulu rabi', kauli ya nne, yusannu liwaliyihi, ni sunna kwa mlezi wake, amrahu wa darbahu, kumamrisha yule mtoto ambaye hajabalighe na kumpiga atakapokuwa yeye ameacha kufunga. Lakini kauli hii wala yajibu alaihi, lakini si wajibu kwake, ni jambo ambalo ni sunna kwa kauli ya Ahmad bin Hanbali kwamba ni sunna kwa walii wa mtoto ambaye yeye hajabalighe, yeye aamrishwe kufunga, na akiacha kufunga basi ampige. Lakini jambo hilo la kumwamrisha kufunga na kumpiga akiacha kufunga si wajibu, yaani si jambo ambalo kama akiacha yule mtoto atapata dhambi, kama tulivyosema kwenye kauli ya nyuma huko dhahiri, eh? Lakini kauli hii ni ya kina nani? Wa huwa qaulu ba'dhu alhanabila, ni kauli ya baadhi ya alhanabila ya Ahmad bin Hanbali, ya baadhi yao, si wote. Walaalla dalilu hadha, na huenda dalili ya kauli hii, annahu laisa hunaka dalilun, ya kuwa huko hakuna dalili yunasu ala amri alwaliyi, ambayo itakuwa ndiyo ushahidi ya kumwamrisha mlezi bi an ya'mura as-sabiya bisiyam wa darbahu alayhi, ya kuwa amwamrishe walii, amwamrishe mtoto mdogo kufunga na ampige kwa yeye kuacha kufunga. Hakuna dalili. Hata nakula, mpaka sisi tuseme biwujubihi ala waliyihi, ya kuwa ni wajibu wake kwa mlezi wake, kwamba ni lazima amwamrishe na ni lazima ampige kwa dalili fulani, kama fi swala, kama vile ilivyokuja dalili katika swala. Katika swala imekuja dalili kwa mtoto mdogo akifikia umri wa miaka 7 aamrishwe kuswali. Akifikia umri wa miaka 10 basi mtoto yule akiacha kuswali baada ya kutimiza miaka 10 apigwe. Na kauli nyingine, ikiwa atafikisha miaka 10 akaacha kuswali, apewe adhaba ambayo itakayokuwa kubwa zaidi kulikoni kupigwa. Na kauli ambayo wamesema wanawachuoni katika kitabu cha sherehe ya kitabu Al-Kabair ni kuwa apigwe. Ashamsuddini Adh-Dhahabi katika kitabu chake hiki amesema kwamba akiacha kuswali Akifikisha umri wa miaka 10 apigwe, na adhaba kubwa ya kuwa ameacha kuswali sasa na amekeuka miaka 10, basi auliwe. Ndio kauli ya wanawachuoni dhahiri. Sasa akasema kama fi swala, kama ilivyokuja ushahidi wa katika nini? Katika swala. Lakinahu yustahabu liwaliyihi dhalika, lakini imependekezwa, sio kwamba imesuniwa. Tukisema kwamba imesuniwa, manake imekuja ushahidi wa hadithi. Hakuna ushahidi wa hadithi wala aya kwa mtoto mdogo ambaye hajafikia umri wa kubalighi. Imependekezwa kwa mlezi wa mtoto huyo dhahiri. Kwa sababu gani? Lima fihi min almaslaha, kutokana na yale ambayo yaliyomo miongoni mwa maslaha. Atamarruni ala siyam, ya kufanya mazoezi katika saumu. Wataawadu alaihi, na kumzoezesha juu ya saumu hiyo. Kuna maslahi mtoto akuwe hali ya kuwa anazowezeshwa, akizoea, lakini si jambo kwamba ni imekuja nasu hadithi au aya, ni jambo ambalo ni zuri dhahiri. Wa huwa riwayatun lilimami Ahmada, na hiyo ndiyo riwaya moja ya Imamu Ahmad. Imamu Ahmad ana riwaya nyingi, lakini moja katika riwaya hizo ni kuwa ni hii. Qala Ibn Uqaili al-Hanbali, hal yalzamuhu yani as-sabi wa yadribu alayhi wa yudribu alayhi, je, inamlazimu yani mtoto mdogo yeye aamrishwe saumu na apigwe juu ya yeye kuacha saumu? Alkhamisa hiyo, alqaulu alkhamis, kauli ya tano sasa, kwamba yu'maruna bisaumi, watoto wadogo wataamrishwa kufunga, wala yudhrabuna alaihi, wala hawatopigwa. Hiyo ni kauli ya tano. Wataamrishwa lakini hawatopigwa. Wa hadha riwayatun lilimami Ahmad, na riwaya hii moja ni ya Imamu Ahmad ibn Hanbali. Qala Ibn Uqaili al-Hanbali, hal yalzamuhu yani as-sabi, ye inamlazimu kufunga yani mtoto mdogo, wayudhrabu alaihi, na apigwe. Ala riwayataini, hii iko katika mapokezi ya aina mbili dhahiri. Qala Ibn Taymiyyah, amesema Ibn Taymiyyah tena muaqiban, hali ya kuwa ni mwenye kukosoa. Muaqiban, hali ya kuwa ni mwenye kukosewa, mwenye kukosoa fi'la hadha, juu ya hukumu hii ya mtoto mdogo yeye kuamrishwa kufunga na kupigwa atakapokuwa yeye ameacha kufunga. Yeye anakosoa Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah alikuwa ni mkosoaji sana. Ibn Taymiyyah alikuwa hanyamazii mambo, lakini alikuwa akizungumza mambo katika mambo ambayo anayoyapenda yeye Ibn Taymiyyah, basi hutumia hata kwa hadithi dhaifu.
Anatumia. Mimi ninacho kitabu, kuna kitabu kimoja cha Ibn Kathiri. Siku aliyokufa Ibn Taymiyyah walimsomea hitma, lakini katika uhai wake yeye alikuwa na bughudha hitma. Dhahiri. Ibn Taymiyyah anasema kwamba la yudhrabu ala tarki as-sawm qabla alwujubi, kwamba hapigwi mtoto mdogo kabla, hapigwi mtoto mdogo ala tarki saumi, kwa kuacha kufunga. Ibn Taymiyyah anasema kabla alwujub, kabla mtoto yule hajawajibikiwa yeye kufunga. Na kauli arrajih ni kuwa mtoto mdogo anawajibikiwa kufunga akifanya nini? Akibaligh. Si ndio kauli rajihi tuliipata huku nyuma? Wa in dhuriba ala sala, ijapokuwa atapigwa kwa yeye kuacha kuswali kwenye ile hukumu ile, kwa sababu imekuja nas ya hadithi ya Mtume. Sasa hatuwezi kufanya qiyas kwenye swala na nini na saumu. Imekuja ushahidi katika saumu, katika swala, haukuja ushahidi katika nini? Ibn Taymiyyah. Wadaliluhu, na ushahidi wake Ibn Taymiyyah anasema ni mwanachuoni mkubwa anaitwa Sheikhul Islam, ana fatawa zake zaidi ya 20. Ni ghali sana zile zinauzwa, zaidi ya 300,000, na hasa ukizipata zile za Beirut zimechapwa vizuri, hazikufutika futika, sio kama vile matbaa zingine. Ile nuskha yake ile imechapwa vizuri, zaidi ya 300,000. Anna dharba ala tarki, kwamba hakika kupiga kwa sababu ya kuacha, innama jaa fi swala, kwa hakika imekuja katika swala, kwamba katika saumu mtoto akiacha hapigwi maadamu hajabaligh wala haamrishwi. Lakini ushahidi uliokuja ni katika nini? Ibn Taymiyyah. Sio mchezo. Atarjih, kauli yenye nguvu sasa dhahiri. Arrajih indi, mtunzi wa kitabu anasema kwamba kauli yenye kuwa na nguvu kwangu mimi. Maana sisi nashangaa sana, sisi tuna kaida ya kuwabidha sana mashekhe, kuwabeza sana wanawachuoni. Huyu anasema arrajih indi, kauli yenye nguvu kwangu mimi. Sasa mtu anaweza kumzogoma huyu shekhe huyu akasema, haya ni mambo ya shekhe tu haya, huyu ni mwana wa chuoni, ana mafahimu makubwa katika dini, kwa hiyo ana kauli, huyu ana kauli na amepewa nafasi katika dini, anaweza akasema katika dini la kwake. Kuna mtu akifikisha fani 12, akifikisha fani 12, basi katika Qur'ani anaweza na yeye akatoa tafsiri yake. Ngoja siku nikiwa vizuri nitazizungumza.
Mufti Simba alikuwa nazo, na siku nikikaa vizuri nitazitaja. Fani 12 unaweza ukatoa tafsiri ya kwako. Sasa huyo mwanachuoni amefikia mustawa huo, bado fani zinginezo, maana hizi fani hizi ziko zaidi ya 20. Halafu wao namna unambeza wewe, hata Irshadul Muslimina hujui hata kuifasiri, si matatizo eh? Sasa matatizo makubwa, shekhe huyu anasema.